Alikuwa ananiita Rigathi, Riggy G, Baba Kevin. Baadaye amejifanya anijui, ananiita Mkabila. Sasa unaona at least yako Karanja na Macharia inakaribia, lakini hii ya Riggy G, Gachagua, from that name ulimjua mtu alikusaidia, ameongea na watu yake wote wamekusaidia, unajifanya sasa hata humjui jina yake, unamuita nini? It is true what you have said. Sisi tegemeo letu ni Mungu, kwa sababu hao binadamu sasa tumekuwa na wasiwasi sana how to trust in the future. Some of us, especially watu ya hii region, tumekuwa na wasiwasi sana. Sasa mtu yote akija kumkubali, tutafanya uchunguzi kabisa kabisa, pole pole, hatutakuwa na haraka. Tutataka kujua baba yako ni nani, ni wa CMA ama ni wa PSMF, mamake ni wa Shwa ama ni wa Guild, ni wa Full Gospel ama ni wa Deliverance. Akiwa standard 4 alikuwa naiba kalamu ya kijana mwenzake. We will be very careful in future. Tukikubali mtu hatujui vizuri, tutakagua pole pole na kuomba Mungu atusaidie so that we know whom we are dealing with, because ile tumeona imetia hii watu yote hasara kubwa sana, kwa sababu tunajifanya tunajua mtu anakuwa ni mwingine. Umesema vizuri mambo ya kidney, it is true. Unapewa figo, nasema twende nikurudishi. Sisi tulikuwa hapo tumesaidia mtu, tumempatia kura, tumefika pale nasema kura yenu fanyeni nini? Chukueni. Your sermon was spot on. Na tumekubali tutasameheana kabisa, we love, tutasamea kila mtu, lakini kusahau ni shida. Kwanza wale wamesaliti hii jamii yetu, mnaweza sahau wale wamesaliti hii jamii, wale walituambia watatuweka pesa kwa mfuko, wakakuja.